7500 francs divisé par 11 ni... Ah, papa, unaweza nisaidia hapa?
Nini tena?
Iko saa hesabu na nikomplike kidogo. 11 kilo ya bunga yenye niluzisha msoko, sijue tena ni franga ngapi ndio nilipashwa patia.
Okay, Buyana, acha kwa nikusaidie.
Oui, papa.
Si kilo moya ya unga ni 2500 francs, si njo vile?
Ndiyo.
Sasa tukimultiplier 2500 mara 11, unapaswa kuwa njo na 27,500. Eske njo franga zoko nazo pale?
Ndiyo, mais iko saa niluzisha zaidi ya 11 kilo.
Ah.
Chunga ni verifie kwanza mzuri. 5, 10, 25, Na kama mi naongeza kwa hizi franga zenye niko nazo, ah, iko saa leo niliomba, sifaidike hata kitu.
Ah, aitu. Eske par hasard hakuna sehemu ya biashara yenye ulipana deni?
Byote nilishabitia mwesabu juu bakilia bangu balinipromettre batanilipa mbio mbio.
Oh, heureusement. Buyana nipatie 1000 francs la 3000 francs pale niende uza chumvi na nikitafuta legime juu nieneze chakula yenye tutakula usiku.
Eh, mama, ile chumvi yenye niliuza hapa juzi juzi ishamalizika.
Eh, Buyana, ile shaisha yote.
Eh.
Nilikuwa napatia kwa bajirani wenye walikuwa nakia nilomba.
Mama, inafaa kukuwa na bembeleza chakula yenye tunatia provision munyumba.
Sawa, mimi nasikia.
Kamata franga iwende basi uza vyenye unasema.
Eh, asante sana mafie Buyana. Mimi nakimbia mbio kuka soko.
Sawa mama.
Dawiana, internet yangu nakatika.
Nini na we ah?
Bumega bunaisha. Chapo nilikuwa mwechange na bakamarade etidia yangu juu ya sujet ya kesho tuko nako masomo.
Njoo ni fair sasa.
S'il te plaît, nisaidie makuta kidogo niuze hata mega. Eh, dadangu.
Angali, sibakie tena hata na franga za mingi.
Mwane.
Kamata wende uza forfait internet basi.
Merci Dawiana.
Buyana, mwa hii hali vraiment mimi naona buchuruzi yako inapashwa tu homba. Juu mina en tout cas mina constate ke unashindwa hata gérer na franga zenye uko unapata mu buchuruzi yako ya kiloko. Eh? Ah. Angalia kwanza kwa mfano sai sai. Mwa hii dakika kidogo tu unamaliza franga zote zenye ulizia musoko leo. Eh?
Eh, baba yangu, acha kusema. Zote zinaenda. Kesho sitajichokesha hata kwenda kusoko. Juu sina tena hata franga ya kulangula. Sijue maraba nini njo ndafanya.
Oh, mafie. Mimi nakuelewa. Na usivunjike moyo. Naaminia mimi napashwa pata solution kwa hii probleme hapa.
Eh, ayetu na hii jamaa yenye nakwaka na hitaji ya franga kila saa papa.
Ndiyo, usijali. Alors, mafi, niambie kwanza, unaona haya kama unaweza kuwa naweka kwanza pesa pembeni mkonte mwa ya banki, sehemu ya pesa ulifaidika, sawa vile akiba. Eh?
Ndiyo ni idea bien, lakini ndaweka monini sasa?
Ndiyo. Chunga, kusudi urudilie biashara yako mzuri, ndakuongezea kiasi ya pesa.
Eh, papa, merci beaucoup.
Ndiyo, sikia sasa. Kesho asubuhi, Ndakusindikiza juu uende fungula konte ya banke wala kushirika ya akiba yenye wewe peke utachagula.
Kweli merci papa.
Okay.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.